Pigia simu mbio mbio. Haya, unataka kuniambia nini?
We guess. Nilikuwa nataka nikwambie nini? Fikiria.
Sasa mimi nafikiriaje jamani?
Sio fikirie tu. Bahatishie.
Umepata mchumba ni?
Bwana mchana naomba mchumba. Wewe unajua mimi naishi peke yangu. Wewe mchumba katokea wapi?
Alafu kuna kitu nimesahau, nataka nikwambie. Mamake Mwajuma amekuja kutualika harusi. Si tutaenda?
Nisikudanganye shoga yangu. Nilichokutia hapa. Unaona sasa maisha ya hapa katika huu mji yamenishinda. Ni magumu. Kwa hali nilokuwa nayo, afu niko peke yangu, sina hawara, sina mume. Kwa hiyo shoga yangu, mimi nataka nihame mji.
Sijafahamu.
Sasa nitakuwa nahangaika hivi mpaka lini? Ngoja tutoke. Unajua tena mguu wa kutoka una riski yake.
Ni kweli dadangu, najua kama una mume, unaishi mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Lakini sijafikiria unatoka unaenda wapi?
Naenda mji unaofuata. Naenda kuangalia kidogo maisha. Nione hali ya hewa, upepo.
Sawa, sina cha kukupinga kwa sababu wewe ni mtu mzima. Ushaona hapa maisha yamekushinda, umeona huko kwingine unaweza ukafanikiwa, haina shida.
Basi sawa, ni hilo tu ndio nimekutia hapa na ndio nilikuwa nataka kukuambia. Sina jipya.
Si unajua hapa tunapoishi sina rafiki mwingine.
Usijali, kwani nimeenda kukaa huko miaka yote? Hapa ndo nilipozaliwa na nilipokulia. Kwa hiyo nitarudi.
Simaanishi hivyo. Yaani namaanisha kwamba wewe ndio kila kitu kwangu, wewe ndio msiri wangu. Nikipata jambo huwaga nakuja kwako, unanishauri. Sasa ukiondoka nitabaki mwenyewe.
Shogangu usijali, simu zipo, tutakuwa tunawasiliana kila kitu, kila ninachokifanya. Nitakuwa nakwambia, hata usijali.
Basi dadangu, tuanze chakula cha jioni leo tuende kale kwetu.
Wenyewe. Odi.
Karibu.
Karibu uko ndani, toka nje.
Damwana. Mbona asubuhi asubuhi na mabegi tena?
Kwani mimi nilikwambia nini? Si kwamba naondoka?
Yaani uko serious kabisa na safari yako?
Niko serious na begi hili hapa. Baba yupo kwanza nimsalimie.
Baba sasa huwezi kumkuta. Ameshatoka ameenda kwenye pilika zake huko.
Basi mimi nimekuja kukuaga shoga yangu. Si unajua tena siwezi kuondoka bila kukuona. Nikaona kuondoka kimya kimya inakuwa sio vizuri.
Basi sawa. Ngoja nikutoe basi.
Basi
Nikusindikize mpaka hapo barabarani.
haya, nakusubiria tena.
Aya, lete begi. Yaani wewe.
Sasa unajua mimi nakutania.
Hatari. Haya bwana. Haya damwana. Hata siamini dadangu kama kweli naondoka.
Sasa unafikiri mimi nishakwambia ngoja nihame mji kidogo. Maybe Mungu anaweza akaleta heri yake. Si unajua tena niko mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo maisha yanakuwa magumu kwa upande wangu mie.
Sawa. Na ile kwenye harusi nilikwambia. Kwa hiyo nitakuwa peke yangu mwenyewe maana nishazoea mwenyewe.
Utakuwa unatumbuiza peke yako kama ninakuona vile.
Wewe acha. Sasa nitafanyaje wakati ndo mwenyewe ushaamua kuondoka?
Ndio hivyo sasa, ngoja tukatafute maisha. Si unajua hata na maisha yenyewe magumu.
Haya damwana. Hapa panatosha dadangu, nishakusindikiza sana.
Haya.
Nakutakia safari njema na kwako pia. Mungu akutangulie. Ila huko uendako usije ukasahau kama kuna mdogo wako umemwacha ambaye anakupenda sana.
Naanzaje kwa mfano kusahau? Siwezi kusahau, wewe ndio kila kitu. Ila ndugu yangu, chumba changu. Wewe unaenda kukichungulia chungulia basi. Si unajua kipo peke yake.
Kwa hilo hata usijali, ondoa shaka, nitakuwa nakipitia kukiona.
Naenda na kikaa kama siku mbili siku tatu. Nikichungulia.
Basi sawa, nakutakia safari njema.
Haya, nakwako pia.
Haya, poa. Nakutakia safari njema. Poa, nakutakia safari njema.
Haya, inshallah.
Mungu akulinde.
Na wewe pia ubaki salama.
Haya, bye.
Haya, bye.
Haya, bye.
Haya, bye.
Umesikia eh? Asali pale. Sasa mtaka jambo lolote mnakuja mnasema sijui vipi sijui vipi. Yaani cha msingi hii ngoma ishaisha.
Sasa sikiza nikwambie.
Tuende kuangalia kule.
Tatizo na wewe bwana. Tatizo unapola sehemu ambazo tunafahamika.
Acha uoga madevu. Unasema kupola kitu gani?
Wewe sehemu zingine tunafahamika.
Kuna muogopa nani? Wewe unamuogopa nani?
Sehemu zingine tunafahamika bwana.
Wewe unamuogopa nani bwana?
Wewe vipi bwana?
Alafu nyinyi ndio tunachomana nyinyi.
Tatizo lako unakuwa mbishi.
Kwani ubishi kitu gani? Tunatishana bwana, mambo gani tunatishana sometime. Mtu angekuwa anakuja kweli.
Sasa sikia mwanangu.
Sikia nini? Tutoke.
Oya sikiza nikwambie.
So sikiliza bwana, makolo unataka kitu gani kwani?
Unajua
Wewe kaa chini na wewe dogo kaa hapo tula. Mimi ndo mfalme wa maskani au kuna mwingine hapa?
sasa si ukae basi tujue tunafanyaje?
Ndo tulia. Na wewe mdogo wangu tulia, kaa vipi? Kausha nisemi kaka unasema nini au unapanga kitu gani?
Mimi naona mnaleta mapepe mwanangu.
Umeelewa? Hamna mapepe. Kwanza mwenyewe hujajua chochote, hujui chochote, hujui chochote. Ehe, uswadu hapa. Ilo hapo tambo.
Mwanangu tambo hilo.
Tambo nini? Tulia mdogo wangu, ilo hapo chini.
Hiyo hakika.
Eh. Masai. Huyo hapo unaambiwa Msimbazi.
Mem.
Nini babu, shike lobegi uangalie ndo malizia sasa.
Ngoja basi.
Kwa hela hizi hapa zote kwa zote au sio? Kama hela hizi hapa sikilizeni.
Unaona sasa?
So unaona tulia na hapa ndo nishamaliza.
Kujimbwasa.
Sasa nani? Umeona ngoma haina nini mdogo wangu?
Mai hapa. Kwanza hebu nitumia nini?
Alete sasa basi. Wewe ndio pekee shemeji yako Masami mbele huko.
Sawa sawa bwana.
Wewe vipi mdogo wangu? Sikia sasa.
Ehe.
Sikilizeni, shikeni shilingi 10,000 nimpe nani sasa mwaminifu?
Nigee mimi.
Uamini nge hiyo tano alafu nyie mtagawana hiyo.
Wewe mimi nichukue tena na nini mdogo wangu wewe? Mimi nampa huyu.
Mimi nigee mimi
Sikilizeni kwanza. Wewe shika 10,000 hapa nimpe nani sasa?
Hiyo tena nimpe mimi hapa.
Poa basi mpe dogo tutajua tunafanyaje.
Shika. Mnajilimbua sana tatizo wenu wadogo zangu, mnakaa kaa kifalafala.
Twenzetu. Twenzetu.
Babu mnaenda huko mimi naenda hivi sasa. So kila sehemu tumalizana au?
Oya twende dogo.
Ili tambo sema mtajua wenyewe. Tambo na kumaliza mteja. Mtajua nyinyi, mimi ndo kaka yenu sasa hapa mjini. Nyewe vipi nyinyi? Yaani mnakaa kaa oh tula. Mnachukulia poa au?
Yaani najiona kabisa vamva.
Mnachukulia namna gani vipi? Sichukulia namna gani vipi nyinyi?
Unajua, tokea niingie katika mji huu, wewe ni mwanamke pekee nilikuona ukiwa uko benefit sana na mimi. Ni mwanamke pekee ambaye umenionyesha upendo wa ajabu sana. Ni mwanamke ambaye ikipita siku sijakuona huwa napata shida. Unafahamu hilo
Ndio nafahamu.
eh? Kwa hiyo nafurahi kwanza uwepo wako kwangu.
Asante. Ni muda sasa.
Mm, mm,
Tumekuwa kama marafiki, kama kakaangu.
mm, mm, mm.
Nakuheshimu, unaniheshimu. Sijawahi kukukosea wala kukujibu chochote, mwenyewe unajua.
Ni kweli katika hilo.
Pia na ulivyoniita hapa, sijakataa wito wako.
Mm. Sasa Jasmine, kuna jambo dogo sana. Jasmine, nimekupenda wewe mchumba wangu.
Ambao unanifunga, unamaanisha nini hapo?
Wewe ni mwanamke pekee hapa kijijini ulinivutia. Uzuri, heshima na busara zako, upendo wako juu yangu. Nimekuona ni mwanamke Zuri sana kuyatawala maisha yangu.
Salim,
Jasmine.
siwezi kukataa au kukubali. Naomba nahitaji muda wa kufikiria. Ninavyojua kuna mahusiano na ndoa. Ndoa ni jambo jingine, sio la kukurupuka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninahitaji kipindi kirefu sana cha kujifikiria. Maana nahitaji kwenda kuanza safari ndefu sana. Kwa hiyo naomba nipe muda.
Sawa Jasmine, muda upo juu ya hili. Muda upo mwingi tu. Na si kwa mchumba tu Jasmine. Mimi nahitaji uwe mke wa maisha yangu. Nahitaji nikuoe kabisa.
Ndio maana nikakwambia hivi, wewe usijali, nahitaji muda wa kufikiria. Kila kitu kitakuwa sawa. Kuwa mvumilivu.
Subira huvuta heri.
Naweza kwenda.
Kwani unaelekea wapi sasa Jasmine jamani?
Mwanzo ulivyoniambia kwamba unahitaji kuongea na mimi nilikuwa naelekea kule chini kule.
Unaelekea kule kwa shoga yako chini kule kabisa?
Eh.
Ah, wewe. Basi sawa.
Aya, kwa heri, jioni njema.
Na kwako pia Jasmine.
Aya, bye.
Jasmine.
Naam.
Bye.
Baadaye bwana.
Sawa.
Haya.
Baba bora nimekuta hapa hapa. Alichonifanya mwanao siamini kabisa, siamini. Katundu kunifanyia mimi kweli hivi? Mimi si kama Jasmine tu. Kwa nini lakini Katundu amenifanyia hivi?
Mama, hata salamu.
Baba mimi nishaivurugwa, nishachanganikiwa.
Ah, Katundu kakufanya nini?
Katundu kanikaba.
Katundu huyu huyu
Ndiyo kanikaba.
kakuchukulia nini?
Kanichukulia pochi yangu.
Ah, basi naomba niachie mimi. Mimi nitaongea na Katundu, utapata kila kitu chako.
Sawa baba. Mficha maradhi umauti umfichua. Mimi naenda. Sawa, mimi naenda baba.
Ah, pole sana. Mimi nitashughulikia.
Sawa baba.
Mwanangu Katundu, nimekuita hapa, kuna msichana kaleta malalamiko. Sasa wewe, hii tabia yako ya kupolapola mimi sipendi, kila siku nakukataza. Kwa nini hutaki kunisikia?
Faza. Mtu mimi ndio sijui nani, sijui nani ya Pendo, Pendo kwa ni nani? Pendo mimi faza namuona kuja kuja tu mtaani na pita pita tu anaruka ruka na mambo yake faza yangu. Au faza mimi mtoto wa kiume ujue. Mtoto wa kiume unajua kufight kuhangaika au vipi? Afu huyo Pendo sio kama nimemkaba nimemfanyaje hiyo, yani wewe chukulia poa kwa sababu sio ndugu yetu. Labda angekuwa sister Jasmine kweli. Najua kwamba sister nini utawala. Lakini ati Pendo sijui nani, upendo apeleke kanisani au msikitini. Sio mnaangalia pesa bado mnaangalia ukapi faza. Maisha utaishi maisha gani? Mimi sikuishi maisha yako faza yangu. Mimi natafuta maisha yangu mwenyewe faza. Nyumba yenyewe lo hapo, watoto wawili. Alafu watoto wenyewe nyumba yenyewe mdalo ushaenda mbele kwa nyumba wanaiuza. Sasa fikiri kuna maisha gani hapa? Mimi sikujitafutia faza yangu. Kaushie bwana. Nimekwambia mchai kama wapo mimi usiniletee sijui Pendo sijui nini.
Pendo hapa mtaani kama dada yako. Unavyomthamini Jasmine, mthamini na Pendo hivyo, kwa sababu hapa mtaani sisi wote ni kama familia moja. Inakuwaje wewe umuone Pendo kama mtoka mbali? Pendo kazaliwa hapa, wazazi wake wamezaliwa hapa, mimi nimezaliwa hapa, wewe umezaliwa hapa. Leo Pendo umuone mtu wakuja? Tabia hiyo sio mzuri.
Sema faza nini?
Ni wewe unaonyesha kwamba itikeli inazingatia afu naelewa. Hapo kupanga mazingira kwamba ulifanyia sio ndugu yetu, tuachane naye, tuachane naye faza yangu. Afu jana ulikuwa meno kibao sijui ya nini jifaza. Kwanza mimi enda juu bwana, kama vipi bwana.
Jasmine, shwari, vipi hali?
Niambie. Mimi niko poa, sijui wewe.
Sasa nimekuita Jasmine. Naona kimya kirefu sana kimepita kuhusu lile swala nilokuambia. Muda sasa.
Jibu lako, unajua kipindi ambacho nataka kukiingia ni kipindi kigumu sana cha mahusiano.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa muda mrefu nafikiria, pia nilikuwa nakuchunguza ili nijue hapo ninapotaka kuingia ni sehemu sahihi.
Ndio.
Nimegundua Salim ni mwanamume mwenye upendo, mcheshi, mwenye huruma, pia huna matatizo na mtu yoyote. Nikahisi kweli hapa napotaka kuingia ni sehemu sahihi.
Sifa ulizonipa mimi ndizo sifa unazokuwa nazo wewe. Na ndio maana mpaka sasa hivi mimi nimesimama hapa na wewe.
Basi sawa, mimi nimekubali.
Jasmine, unasema
Nimekubali
kweli?
kweli,
Asante Jasmine. Asante sana.
ila tu nakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Nahitaji nikupeleke kwetu,
Haina shida Jasmine.
uende ukamwone babangu,
Haina shida.
maana mimi naishi na babangu na kakaangu. Kwa hiyo nahitaji familia yangu ikufahamu.
Sawa. Hilo sio tatizo. Mimi niko tayari. Na nilikwambia tokea mara ya kwanza, Jasmine nahitaji uwe mke wangu. Sijasema Jasmine nahitaji uwe hawala. Nilikwambia nahitaji uwe mke wangu. Muda na wakati wote utakaopanga. Bwana Salim, twende kwa wazazi. Mimi niko tayari kwenda kujitambulisha katika familia yenu, inifahamu, initambue. Na mambo mengine afuate. Sawa?
Sawa, asante. Basi tutapanga siku ya kwenda na pia nitazungumza na babangu kabla sijakupeleka.
Lazima umpe taarifa kwanza. Lazima umpe taarifa, huwezi kumkurupusha tu.
Sasa kingine, Salim, naomba usije ukaumiza moyo wangu.
Ndio. Jasmine, niamini tu ninachokwambia. Nitakupenda, nitakuheshimu, nitakuthamini, nitakulinda na nitakupa thamani yote ya kuwa mke bora katika maisha yako. Sitaweza kuumiza moyo wako hata siku moja. Sawa? Amini, uko sehemu sahihi na wala hujapepesa macho kunikabidhi moyo wako. Sawa Jasmine, niamini, kuwa na amani katika moyo wako.
Basi asante.
Nimefurahi Jasmine.
Basi si unajua hapa mazingira ambayo tupo sio mazingira mazuri.
Sawa.
Kwa hiyo naomba niende.
Kwa hiyo baadaye
Tutaonana baadaye.
tutakuja nyumbani.
Nitakuja, usijali.
Kweli? Saa ngapi?
Nitakuja jioni.
Jioni.
Kwaheri basi.
Nikuandalie nini?
Wewe usijali, mimi sio mgeni kivile.
Yes.
Baba,
Naam.
kama vile tulivyozungumza kwamba kuna mgeni nitamleta, mgeni ndo huyu. Anaitwa Salim. Salim, huyu ndo baba yangu.
Sawa sawa. Shikamoo mzee.
Marahaba, habari za siku bwana?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Namshukuru Mungu. Karibu.
Asante babangu.
Taarifa zako nimezipata. Kwa binti alikuja akaniambia bwana, kuna mgeni tamleta. Mimi nikajua huu ni uhuni, tunajua nina vijana na mtu ukishagongwa na nyoka basi
Sawa sawa.
kaona na nataka kupotea, lakini nashukuru.
Jasu,
Abe baba.
nashukuru kumleta mgeni. Nashukuru sana, hongera sana.
Asante baba.
Baba, karibu. Shukrani mzazi wangu. Huyu binti alinipa hiyo taarifa kwamba nina mgeni nitamleta. Kwanza nikajua maneno tu ya hapa na pale. Lakini Miza umekuja sasa, naamini ni kweli. Sasa Bwana Salim, sina haja ya kuuliza dini yako.
Sawa sawa.
Swali langu kubwa na la kwanza, una nia gani na binti yangu?
Babangu, mpaka nimefika hapa na Jasmine, lengo langu la dhati kabisa ni kutaka kumuoa awe mke wangu, na ndio maana nimemwambia Jasmine, naomba nikakutane na wazazi wako ili niwape taarifa zangu juu yako. Kwa hiyo babangu, kiundani kabisa kutoka katika moyo wangu wa dhati, nahitaji Jasmine awe mke wangu. Mimi ni kijana wa Kiislamu, sikutaka kumchezea, sikutaka kufanya naye machafu ya aina yoyote, na ndio maana nilimwambia swala hilo, Jasmine, nipeleke kwa wazazi wako, kanitambulishe, nafahamu wazazi wako. Baada ya hapo nifanye taratibu za kukuoa, na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya hilo.
Basi karibu.
Shukrani wazazi wangu.
Ila mimi ninachokuomba au nakuombeni, hili ni jambo la heri.
Sawa
Jambo la heri alitakiwi liwe na ngoja ngoja. Jambo la heri linatakiwa lifanyiwe haraka ili ile heri iingie kwenye heri.
sawa sawa,
Ukileta ngoja ngoja kitakuja kutokea kitu sicho.
ndio.
Chumba uwe sehemu fupi sana. Uchumba uwe sehemu fupi, sehemu kubwa iwe sehemu ya ndoa.
Kwa kufanya haraka babangu, ile toa shaka, maanake mimi mwenyewe ndio shauku ya moyo wangu, kwa sababu Jasmine amekuwa kipenzi changu kikubwa sana. Jasmine ni mwanamke ambaye yuko ndani ya moyo wangu. Jasmine anaishi katika maisha yangu, namuona atakuja kuwa mke bora sana katika maisha yangu, na mimi hili nalifanya haraka kuliko ninavyofikiria mzee wangu.
Liende kwa haraka.
Nashukuru mzazi wangu kwa baraka zako hizo ulizotupa. Shukrani sana, nimefarijika katika hilo.
Sawa. Nashukuru kwa hilo.
Pia asante sana baba yangu kwa ugeni huu nilokuletea. Japokuwa kwa mtoto wa Kiafrika kumleta mchumba nyumbani inakuwa sio vizuri, lakini naomba unisamehe babangu, kwa sababu sijaona sehemu nyingine ya sahihi ya kumpeleka huyu mtu, kwa sababu ana jambo la heri, nikaamua nimlete kwako babangu.
Mwanangu, kwa hili mimi sina kinyongo hata kidogo. Na kama kosa hili lipo kwa Mungu kwamba kwa nini kampeleka, basi mimi naomba Mungu akusamehe. Lakini naamini hakuna tatizo.
Basi asante mimi.
Mimi nasema amenitendea haki.
Sawa baba.
Basi karibuni.
Shukrani.
Asante.
Haya.
Basi sawa baba.
Sawa. Sasa lingine, unajua hapa kijijini tunakaa, tunaishi, tunajuana.
Ndio.
Lakini kila nikiangalia sura hii si ya hapa kwetu.
Ni kweli mzee wangu, ni kweli.
Ni kweli eh? Mwenzetu mtu wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam, lakini mji huu nipo muda mrefu sana katika mji huu, zaidi ya mwaka mmoja kwa sasa nipo katika mji huu. Mimi ni mfanyabiashara, huwa nalimisha matikiti kule bondeni kule, tuka hapo nachukua mazao naenda kuuza Dar es Salaam. Lakini kutokana nafanya biashara matikiti, jicho langu liliona tikiti zuri zaidi ya matikiti ninayofanya biashara. Nikamwona Bi Jasmine, nimeona faraja ya maisha yangu. Ndio maana kwa sasa mji huu Nahisi ndio makazi yangu halisi. Na ndio maana nikamwambia Jasmine nahitaji nikoe kwa sababu kwa sasa ndio maisha yangu ya katika mji huu. Dar es Salaam napeleka biashara narudi katika mji huu.
Sawa sawa. Hongera sana.
Asante mzee wangu.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Ila narudi nyuma. Naomba swala la uchumba lifanyike mapema, ndoa ipite mapema.
Nakuhakikishia mzee wangu hilo. Hilo toa shaka kabisa. Mapenzi yangu ya dhati kwa Jasmine yatanifanya hilo nilifanye mapema sana kwa sababu lipo ndani ya moyo wangu.
Jasmine, naomba ili swala mlifanye mapema. Mimi nitaongea na wajomba zako na nitawaongea kabla ya hiyo barua, ili ikija kutokea nisiwashtukize. Nitawapa taarifa na nyinyi mfanye kweli.
Sawa mzee wangu.
Msipofanya kweli nyinyi, kule naonekana mimi muongo. Msinizalilishe.
Halitotokea hilo. Na kuahidi mimi mzee wangu.
Nitashukuru kwa hilo.
Asante sana. Shukrani.
Sawa baba.
Mke,
Abe mama. Abe mama, ndio unaenda zako?
mimi ndo natoka.
Umeniachia pesa ya matumizi sasa.
Nimekuachia mke wangu. Hii, taondoka bila kukuachia pesa ya matumizi mke wangu.
Sasa mbona unaondoka hivi kama una mke jamani?
Ah, mke wangu, tushazoea masuala ya bachela na hii ndo thamani ya kuwa na mke.
Basi sawa mume wangu, mimi nakutakia kazi njema na safari njema.
Sawa mke wangu, nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
Haya, baadaye.
Haya.
Ngoja nimalize kususa vyombo hapa, kuna kazi nyingine ndani nifanye.
Basi sawa.
Haya, poa, baadaye basi.
Haya mke wangu.
Haya, poa.
Haya.
Haya, poa.
Wenyewe.
Karibu.
Baba. Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante.
Habari za siku mwana.
Salama.
Vipi?
Alhamdulillah.
Karibu mama.
Haya, asante. Nimekuja kumuona shoga yangu.
Rafiki yako hayupo, katoka.
Kaenda wapi?
Yupo hapa hapa.
Sasa yuko hapa hapa na kati kwao, si hapa?
Akai hapa siku hizi naye ana mji wake.
Ana mji wake. Kaolewa.
Ameolewa.
Kama namuona. Unapajua anapokaa?
Sasa mwanangu mwenyewe nisipajue Mwanaisha we.
Basi nielekeze.
Kwa Pendo napafahamu.
Kwa Pendo napajua.
Basi lakini kwa sababu unaelekea huko, basi twende nitakuelekeza huko huko mbele, nitakuonyesha.
Haya, jamani shoga yangu kaolewa.
Vipi habari za kwenu?
Hawajambo wote.
Karibu kwetu.
Haya, asante baba. Wenyewe. Odi.
Umepajuaje hapa?
Nimekutana, nilienda nyumbani. Baba ndo kanielekeza kaniacha hapo, mimi nimekuja huko.
Karibu dadangu.
Asante, umependeza. Kumbe mtu ukiolewa unabadilika eh?
Asante. Mwenzangu ndoa hiyo mama.
Hongera shoga yangu. Huoni kama kuna nuru hapo usoni?
Jamani, basi karibu, huwezi kuishia nje.
Haya, asante za siku.
Ni nzuri, nimekumisi.
Yaani unishindi mimi. Kwanza kwanza nina issue, njoo nikupe issue.
Dada. Dadangu. Wow. Samani lakini dada yangu. Samani sana.
Bila samahani.
Asante. Mimi naitwa Salim. Mwenzangu naitwa nani?
Kwani vipi?
Sisi ni binadamu katika hali ya kujuana. Naweza bahati mbaya nikadondoka ukaniokota, naweza bahati mbaya ukadondoka nikakokota, nikasema huyu ni nani?
Mwanaisha,
Wow. Jina zuri Mwanaisha. Zuri sana. Kwa kipindi nilichokaa katika huu mji, sura yako ni ngeni machoni mwangu.
utakuwa umekosea. Mimi sio mgeni hapa.
Oh. Mbona katika mji huu karibia mwaka hivi nipo katika mji na sijawahi kuona sura kama hii jamani.
Utakuwa umekosea. Mimi sio mgeni katika huu mji. Nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, nimekulia hapa, nimetoka tu kidogo. Nimerudi leo.
Hiyo ndio sawa ongea la mwisho kwa ulitoka ndo kwanza leo umerudi. Basi nafurahi kukufahamu jamani Bi Mwanaisha. Haya, unaishi maeneo gani hapa mwenzangu?
Nakaa nyumba za hapo juu.
Hizi nyumba za katikati hapo?
Yeah.
Wow. Sawa. Asante jamani kwa kufahamu. Au hujapenda mimi kunifahamu?
Kwani kuna kitu cha kuongea?
Sina, nishamaliza.
Shoga yangu, naona leo umeamua kutoa kitu.
Kwa ajili yako hivi. Wewe si uniambia unakuja, nikasema ngoja nipike ili akija ale.
Ndio mimi nimekuja, lakini huu mguu nimekuja kumuona shemeji yangu, maana toka nimekuja sijamtia machoni. Natamani kweli nimjue shemeji yangu.
Yupo ila mnapishana. Wewe ukiingia naye anatoka. Yaani mnapishana, lakini ipo siku utakuja tutamuona. Sijali wala nini.
Ila mwenzangu mpaka nakuonea wivu. Mwenzangu umeolewa, umestirika, unaheshimika. Sasa fulani mke wa mtu yule.
Ni kweli.
Naitamani hiyo heshima na mimi.
Asante. Unajua rafiki yangu, kweli kuolewa ni heshima na kuoa pia ni heshima. Yaani binti ama msichana ukifikia umri fulani wa kuolewa, ukiolewa unapata heshima fulani. Unaitwa mke wa mtu, anaitwa mume wa mtu. Ni heshima kwenye jamii. Hata wewe rafiki yangu, huna ubaya. Wewe ni msichana mzuri. Ni kuomba Mungu tu. Ipo siku itatokea riziki yako na utaolewa, utakuwa mke wa mtu na kuheshimika pia.
Nakwambia Mungu mdomo wako uwe wa heri, maana tushachoka kukaa single peke yetu.
Inshallah.
Na sisi tunataka tuheshimike, tuonekane fulani mke wa mtu yule.
Wapo watatokea watakupenda. Unajua kuolewa heshima eh?
Hilo nalifahamu kama kuolewa ni heshima, na pia kwenye mwanamke ukiolewa pia kuna heshima fulani. Kwa na mimi naitaka hiyo heshima na mimi nipewe barabarani.
Ni kweli. Utaipata. Alafu kila unavyokuja hapa unapishana pishana na shemeji yako.
Na kweli tena umeongea, alafu nilikuwa natamani kweli nimuone, maana toka nimekuja hapa sijamuona, sijamtia jicho shemeji yangu, natamani nimuone.
Ni kweli utamuona, wala usijali. Si bado upo? Si ndio usharudi?
Ndio, lakini na kila nikija ndio hivyo tunapishana, sijui nitamuona lini.
Wala usihofu shoga yangu. Utamuona tu. Ipo siku.
Ndio. Basi poa, mimi sikai sana.
Oh, umeanza mambo yako.
Si unajua tena mishe mishe zangu, au umenisahau?
Umeanza. Wakati naandaa chakula kwa ajili yako.
Siku nyingine usijali, mimi nitakuja nataka nikija hapa na shemeji yangu yupo.
Basi sawa. Kama unaondoka, ngoja niweke huu mchele ndani nikutoe. Afu nirudi niendelee na mambo mengine.
Poa, mimi nakusubiria.
Haya, poa.
Karibu.
Asante Bi Mwanaisha.
Naona umezunguka mpaka umepajua ninapokaa.
Ni kweli bwana. Ni kweli kabisa. Si unajua mtu ukiwa na nia pana njia. Na ndio maana nimefikia hapa.
Ni kweli. Haya, karibu na kusikiliza.
Unaishi peke yako mwe?
Naishi peke yangu, ila nilikuwa naishi na wazazi wangu, kwa hiyo Wameona mimi sasa hivi na nimekuwa najitambua, kwa hiyo wakaamua kuhamia mji unaofuata. Wako hapo tu.
Basi sabi Mwanaisha, mimi nafurahi cha kwanza kupajua nyumbani kwako, kunipokea vizuri. Nimefurahi sana.
Haya, karibu muda wowote.
Asante sana.
Haya, niambie kilichokuleta.
Mwanaisha. Sasa Mwanaisha, mguu mosi, mguu pili, Kilanga, Komo mpaka hapa. Na langu la moyoni. Najua siku ile tulipokutana pale chini pale
Ndio.
ulitokea kunivutia sana.
Yamekuwa hayo.
Watu wanasema ukweli kusema.
Mimi unajua bado sijakuelewa.
Tokea siku ya kwanza tulipokutana umetokea kunivutia sana. Na ndio maana nilikusimamisha ili kukuuliza jina lako na sehemu unapoishi.
Kwa hiyo siku ya kwanza tu umevutiwa na mimi. Umenipenda, umenitamani.
Unajua Mwanaisha, mwanamke ni tunu.
Sema umenitamani.
Ushanielewa? Hapana, sijakutamani. Upendo ni tunu. Ushanifahamu? Mimi ghafla tu moyo umekutunuku wewe Mwanaisha. Na ndio maana leo hii nimeamua kupita kokote mpaka nifike kwako.
Kwanza mimi sikujui vizuri.
Kidogo kidogo utanifahamu Mwanaisha. Wala usijali.
Bado sijakufahamu vizuri.
Wala usijali. Mimi nipo katika huu mji ni kipindi sasa, na nafikiri kipindi hichi ambacho wewe ulikopo haupo katika huu mji, nahisi ndo mimi nilianza kuishi katika huu mji.
Kwa hiyo mzao wa wapi?
Mimi mzaliwa wa Dar es Salaam.
Kumbe umetokea Dar.
Temeke, ukitoka Temeke, Mwembe Yanga, Mikoroshini, kuna sehemu kunaitwa Beach Kimba. Ndipo nilipotokea mimi.
Mimi huko kote hata sipajui.
Sawa.
Nimekulia hapa huko kote, hata ukinielekeza sipajui.
Sawa.
Unajua mimi sipendi ubabaifu.
Sidhani kama nitakuwa katika fungu hilo la wababaifu. Kweli?
Mimi naomba uniheshimu na wewe pia ujiheshimu. Mambo ya kuingia kushoto na kulia sitaki.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa Mwanaisha.
Basi sawa. Mimi nimekukubalia.
Eti eh?
Ndio.
I say. Huu ni upendo wa ajabu kweli, sijawahi kuona upendo kama huu.
Sasa kwani ukoje yani sijakuelewa.
Upendo ambao umenionyesha ni upendo mzuri tu.
Mbona wa kawaida tu.
Eti eh? Basi nimefurahi sana Bi Mwanaisha.
Basi sawa. Karibu muda wowote, wakati wowote. Unaruhusiwa kuja.
Oh.
Da Mwanaisha. Za asubuhi.
Salama.
Za kwako hapa.
Alhamdulillah, sijui ndugu yangu kumekucha.
Naona upo kwenye usafi usafi. Ni kweli. Sasa nimekuja kupitia shoga yangu twende sokoni.
Nilikuwa nafanya usafi hapa, nasema nije kwako, nina ubuyu umenikaa hapa.
Unajipia gani?
Nakumbuka lile dua lako toka kule.
Mimi naye nakuombea madua mengi. Dua lipi sasa?
Ah, shoga yangu. Lile la kustirika.
Na mimi nimepata mtu.
Mashallah. Kwa hiyo umepata mme.
Nimepata. Siku ya kwanza tumefahamiana, naona jana akaamua kufunguka kabisa, kufunguka moyo wake.
We, si nilikwambia dadangu.
Nikaona hapa hapa ndo hii chance.
Mimi nilikwambia dadangu wewe ni mwanamke mzuri. Huwezi kukosa mtu. Kikubwa tu kumuomba Mungu na kuwa na subira. Na kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu, si unaona?
Ni kweli unachokiongea, tafanya juu chini.
Mimi nakujua dadangu. Yaani wewe mimi nakujua.
Yaani wewe acha tusipate picha siku ikifika.
Sijui nitakuwaje. Basi sawa, sikiza, mimi nimekupitia. Tuanze tu sokoni.
Basi sawa, ngoja ni.
Wewe malizia, ingiza vitu vyako ndani, funga mlango tuenzetu.
Haya. Wewe subiri tu utaona.
Umechoka kuishi bachelor.
Wewe acha tu ndugu yangu.
Sipati picha.
Sipati picha, sipati picha.
Haya, twende zetu.
Karibu.
Asante. Nimekuja hapa, kuna dada mmoja kule juu nilikuwa nakaa naye ndio kanielekeza. Kwa hiyo nimekuja hapa nataka unisaidie. Kuna mtu nimempata. Sasa yule mtu mimi nataka nimweke mkononi, yani nimcontrol.
Una nyota nzuri, unapenda,
Ndiyo nimpende.
unataka umshike.
Ndiyo nimshike. Lakini sio kwa vibaya, mimi nataka tu kwa vizuri.
Basi sawa, nimekuelewa, jambo lako litakaa sawa.
Kweli?
Na ukihitaji kumshika huyo mtu,
Ndiyo.
kuna jambo hili,
Jambo gani?
subiri kwanza. Una nyota nzuri,
Asante.
na kama una nyota nzuri, basi swala lako limekwisha,
Kweli?
tutaweza kumfunga vile inavyotakiwa.
Nitashukuru sana.
Ila kuna jambo lazima ulitekeleze.
Jambo gani hilo?
Nyosha mkono wako. Usijali, jambo lako litakaa sawa,
Nitashukuru sana kama litakuwa limeishi.
na una nyota nzuri, ila nahitaji ulete tunguli.
Tunguli.
Hilo tunguli ambalo lisiokuwa na kitu.
Sawa, nitakuletea. Au hata leo natafa.
Unaweza ukaenda, ila kesho unaweza ukaleta. Usiwe na haraka.
Basi sawa, naomba unisaidie kakaangu. Haya.
Sawa, unaweza ukaenda.
Lipo.
Karibu. Karibu.
Na asante.
Karibu, karibu.
Nimeleta ile tunguli ulioniagiza hii hapa.
Umefanya vizuri. Tena umefanya vizuri kabisa. Umelileta lenyewe. Hili ndio nilikuwa nalitaka.
Basi naomba unisaidie kakaangu.
Sawa. Umekiona hiki ulichokileta?
Nimekiona.
Hautatakiwa kufanya makosa yoyote.
Haya, sawa. Sitofanya makosa.
Na kitengeneza hiki.
Sawa.
Huyo mtu anaitwa nani?
Anaitwa Salim.
Salim nani? Salim nani?
Salim Juma.
Umeona tunachokifanya
Ndio nimeona.
hapa? Tunamfunga
Sawa.
na hatosema chochote.
Sawa, nitafurahi sana.
Salim! Salim! Shika. Nuiza chochote unachokitaka kuanzia sasa, na bila ya wewe asifanye chochote.
Tayari.
Tayari eh?
Tayari.
Tunamaliza kazi yetu. Huyu achomoki, afurukuti, na hiki ndo kitakuwa kila kitu chako.
Sawa. Sawa.
Ukitaka chochote njoo zungumze katika hiki.
Sawa.
Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Hapa tumemfunga, na kama tumemfunga basi chochote tutachokisema katika hiki kibuyu yeye hatopinga.
Sawa.
Utampeleka vile inavyotakiwa. Lakini kuna mambo haya Mawili unatakiwa kuzingatia
Sawa.
kwa hiki ambacho nitachokupa. Akitakiwi kuonana na mtu wowote au kukiona mtu wowote hiki kibuyu,
Sawa, nitajitahidi, nitakiweka mbali.
na kama mtu atakiona basi wewe kuna mambo yatakukuta, na huyo mtu ambaye atakichukua hiki naye kuna jambo litamkuta. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Mimi naondoka.
Asante.
Asante pia naye mpenzi wangu. Kwa hiyo wow, asante jamani. Mwanaisha, nakupenda.
Nakupenda pia. Utakuja saa ngapi?
Kama kwenye saa 2 wewe itakuwaje?
Ila usichelewe.
Wewe achelewaje kwa mtoto mzuri kama yeye? Wewe zamani ifike saa hizi saa 2.
Haya poa.
Haya, baadaye mama. Asante.
Haya.
Habari za asubuhi.
Salama mume wangu. Jana ukulala humu ndani. Halafu unanisalimia tu kirahisi rahisi za asubuhi kweli? Unapigiwa simu yako kupatikani. Basi ungesema toka jana kwamba jamani mimi naenda sirudi, ili mimi nisikae roho juu juu kukuulizia kukutafuta.
Na ulikuwa unapiga simu ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unatafuta nini mpaka unanipiga simu?
Basi ungeniambia kwamba mimi sitarudi.
Nafikiri humu ndani mimi naye mimi ndo mwanaume. Si ndivyo? Sasa mimi kama ni mwanaume humu ndani sitaki kuulizwa nimelala wapi? Niwe nimelala ndani ama nimelala nje. Sawa?
Sasa nisipokuuliza mimi nani anakuuliza?
Mimi ni mwanaume, popote nalala ninapojisikia. Nikupe taarifa kama wewe nani? Na siku nyingine sitaki kusikia hizo habari. Sawa? Ni nimelala ndani, sijalala ndani. Biashara kuja kunioji kama niko mahakamani mwanzo na mwisho. Usitaki kunipanda kichwani utoke na nywele zangu.
Lakini
Lakini nini?
Nimekuja hapa kukupa ubuyu kama kawaida yangu. Mbona unalia?
hamna. Hebu tuendelee maana leo umekuja na furaha furaha.
Sasa mimi nitaendeleaje na wakati unalia?
Aendeleza bwana, maana naona story yako ni nzuri sana. Hamna, mimi niko sawa, usijali.
Yule bwana yule nilokuambia, nimempata mtaalamu, kamfunga, yuko hapa. Haongei, hafurukuti. Ninachokisema yeye kwake sawa. Hivyo ninavyokuambia, jana nimempigia simu njoo ulale kwangu, kaja kulala. Kaondoka asubuhi.
Asubuhi?
Sasa mbona uko hivyo? Hebu nieleze kuna kitu gani?
Unajua Mwanaisha, kweli umenikuta sina furaha. Mimi na mume wangu toka tuoane, mume wangu hajawahi kulala nje. Lakini leo huwezi amini amerudi asubuhi.
Karudi asubuhi. Pole shoga yangu. Sasa kwa hiyo yupo ndani
Hey.
shoga yangu?
Mpenzi wangu Mwanaisha.
Mpenzi wako
Wewe tulia. Tulia.
Mwanaisha?
Wewe tulia. Mwanaisha mpenzi wangu. Unafahamiana na huyu? Karibu sana.
Nyinyi mbona mimi siwaelewi?
Wewe, we. Kaa chini, kaa chini. Ninapoongea mimi nakaa kimya. Kaa kimya Jasmine, kaa kimya. Unafahamiana na huyu? Eh?
Hivi nyinyi mbona mnanichanganya?
Wewe nimekwambia tulia, kaa chini. Wewe vipi wewe? Mwanaisha mpenzi wangu, karibu sana. Kumbe unafahamiana na huyu? Ah, karibu sana. Karibu sana mpenzi wangu. Usiwe na wasiwasi, relax. Sawa Mwanaisha? Ah.
Hivi nyinyi mbona kama mnaniektea? Mbona siwaelewi nyinyi? Yaani maneno yenu mnaongea mbele yangu.
Wewe, we. Sikiza nikwambie. Sihitaji makelele yote kutoka kwako. Nitakukogesha mikofi sasa hivi. Umeelewa? Utakoga makofi sasa hivi ninavyokuambia. Wewe nitakunawisha shauri yako. Mwanaisha mpenzi wangu. Sasa mimi natoka zangu kwa sababu naenda kule shambani kwenye matikiti sasa hivi. Nimepigwa simu. Sawa? Ila baadaye nitakuja mpenzi wangu, sawa? Usiogope, kuwa na amani. Kuwa na amani, sawa? Sawa, nitakuja sawa. Nataka uje kunipikia wali na nyama leo, au nipata wali kuku itakuwa vizuri sana. Sawa mpenzi wangu? Sawa? Karibu sana nyumbani.
Sasa nenda basi.
Naomba Jasmine. Jasmine, nimeongea mara mbili. Ya tatu nitakupiga miguu, nitakupakaza mikofi ya uso. Shauri yako. Mpenzi wangu. Sawa. Baadaye. Sawa, tutakuwa kuna pita love you. Ila baadaye nitakuja mpenzi wangu. Sawa? Sawa. Oh.
Maisha, usione nimekaa kimya hapa ukajua mimi nakuogopa. Au yule bwana wako ukajua mimi namuogopa.
Sasa ukinipa lawama unanipa lawama za bure. Mimi mume wako nilikuwa simjui. Nilikuwa simjui mimi shemeji yangu, na kila nikija hapa tunapishana.
Mwanaisha.
Sasa mimi kosa langu liko wapi? Mbona unanipa lawama za bure?
Mwanaisha, kumbuka mimi ni rafiki yako. Na hakuna mtu ambaye asijua kama mimi ni rafiki yako. Wewe ukunifanyia hivyo kweli mimi wewe Mwanaisha? Ukunifanyia hivyo mimi kweli?
Sasa sikiliza. Kwani mimi nikiwa mke mdogo, wewe ukawa mke mkubwa, kuna utofauti gani hapa?
Hebu nisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini. Mimi ni mwanamke na wewe ni mwanamke. Kitu ambacho kimenitokea mimi leo hapa, ipo siku na wewe kitakuja kukutokea. Kama sio wewe, basi kizazi chako.
Ishia hapo hapo, tusitishane.
Nisikilize, naomba uinuke.
Mimi sina makosa.
Naomba uinuke Mwanaisha, uondoke.
Makosa anayo mume wako, na wala sikumtuma mwanaume wako anifuate mimi. Ye mwenyewe na miguu yake kanifuata mimi.
Unanielewa? Na kuanzia leo hii mimi na wewe urafiki basi.
Na uishe bwana wewe, kwani wewe nani?
Naomba uinuke. Hebu nenda zako.
Wow. Ehe. Niambie mpenzi wangu.
Asante.
Asante nawe pia. Jamani, mtoto mtamu rafiki yangu. Si masiara, si mchezo.
Toka.
Wewe hatari.
Kawaida.
Kwa hiyo wewe wa ndimu za wapi wewe? Eh?
Bwana, tuachane nayo.
Ehe. Kwa hiyo
Mimi naenda baadaye.
tunaona saa ngapi mpenzi wangu?
Sijui utakuja saa ngapi?
Ah, kama kwenye saa moja moja.
Kwa nini uje saa 1?
Basi ndio muda mzuri kiza kiza na kuja kupata vitu fulani vile. Sawa eh?
Haya poa.
Mida naingia kuku bandani, mimi naingia chumbani kwako. Sawa mpenzi wangu.
Haya poa. Nikuandalie nini?
Leo nataka samaki. Kuna samaki mmoja anaitwa nguru jodali huyo. Sawa? Alafu nipate na ugali mmoja laini.
Sawa.
Si unajua sisi watu wa pwani hatuli ugali wa Kisukuma, ugali mgumu kama nini bwana. Sawa, si mchezo.
Haya poa.
Ah, asante.
Baadaye.
Bye.
Asante. Jamani. Hii. Ni mtoto mtamu kweli kweli mwanangu. Mtamu kitandani, mtamu jikoni. Kama tia tiwe la kwanza la nazi, si mchezo.
Hivi Salim, hicho unachokifanya kweli una akili timamu wewe? Au mtu mwenye akili timamu anaweza akafanya kitu ambacho unakifanya wewe? Sawa? Yote nimekubali. Toka siku ya mwanzo nilipogundua kwamba unatoka na rafiki yangu, mimi nikachukulia kawaida tu. Lakini kwa ukosefu wako wa adabu, unaendelea na upuuzi wako, umeamua kumchukua tena mwanamke wako kumleta hapa nyumbani na kulala naye kitanda kimoja, mimi na wewe kweli? Salim, huko ni kumkosea mume wangu.
Mwanaume ajielewi. Mwanaume ajitambui. Mwanaume chizi. Unaishi naye vipi mwanaume? Kama mwanaume ajielewi, ajitambui, mwanaume chizi, unaishi naye vipi mwanaume? Sikiza Jasmine, maisha humu ndani kama amekushinda, beba vitu vyako, ondoka kwa babako. Sawa? Usisumbue akili yangu, usisumbue kichwa changu Jasmine. Nakwambia tena. Sijui umenielewa. Maisha yangu yaangalie kama yalivyo. Kama unahitaji kuishi humu ndani ishi, lakini kuona amekushinda, ondoka. Wewe ukimwona mwanaume haeleweki, mwanaume akili zake hazipo timamu. Wewe unaishije na wewe mwanaume? Eh? Mwanaume haeleweki, wewe unaishi naye vipi wewe mwanaume?
Mume wangu Salim, huko ni kunikosea.
Nimekukosea nini?
Tena unanidhalilisha. Kuniletea mwanamke nyumbani kwangu huko ni kunidhalilisha Salim. Kwani nimekukosea nini mimi? Au kitu gani ambacho mimi sijakupa? Salim, hadi unaamua kunihukumu hivi unavyoniamua kunihukumu. Tena unanikosea kabisa, unanikosea. Hicho ambacho unakizungumza Salim kweli. Sawa, mimi nitaondoka. Nipe talaka yangu.
Salim, unanikosea. Unanikosea. Siku gani nilokupatia?
Sawa, mimi nitaondoka, nipe talaka yangu. Unataka niondoke ili uendelee kufanya mambo yako?
Na ndio maana nimekwambia vipi? Kama talaka utapata ama vipi? Ushanielewa? Lakini nakwambia hivyo. Ukijiona maisha ndani yamekushinda, ondoka. Njia ile pale nyeupe. Kipindi unatoka kwa babako katika kile kibanda ulipitia pale, na kipindi unaondoka pia utapitia pale. Haya ni maisha halisi na kwa sasa naishi na ule mwanamke mimi nampenda kwa dhati. Na umeniita jina langu Salim. Dini naruhusu lakini unaona kama unapinga pinga hivi na wakati unajijua unaitwa Jasmine. Umenielewa? Kuwa makini, angalia, pembua, tafakari Salim ni nani? Pale nimependa Jasmine. Nimependa. Ule ni utamu wangu kwa sasa Jasmine.
Nipe talaka yangu, mimi nitaondoka. Kwani lazima kukaa kwenye hii nyumba?
Nakwambia, wewe kama unataka kuondoka,
Nyumba gani ambayo nyumba kila kukicha kuna matatizo? Kila kukicha vitimbu, nyumba gani hiyo?
sasa si uondoke. Kama umeona hapa kuna matatizo, kuna vitimbi, ondoka. Uliingilia mlango ule pale ule na unaweza kutokea mlango ule ule ulioingilia, umesikia?
Ndio nitaondoka, lakini nipe talaka yangu, nitaondoka.
Una start.
Siwezi kuishi nyumba ambayo haina amani.
Nenda kama unaona kuna kero, kuna vitimbi, nenda kwa baba yako kaishi.
Nitaondoka, sawa.
Baba yako sina kibanda kule.
Si unipe talaka yangu, kwani mimi nashindwa kuondoka?
Wewe nenda. Wewe nenda, talaka itakufuata siku yoyote ile. Kwani talaka lina mzigo? Talaka inabebwa katika gari kubwa. Talaka hata mbuzi anatumwa anaweza kaileta mdomoni mwake. Wewe kuna maisha yamekushinda, nenda. Kero ndio kero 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 nini wewe? Na vipi wewe? Punda.
Katundu mwanangu, hivi inakuwaje wewe? Wewe usuke, dada yako asuke, hivi mnavyopita jamii na kuangalia vipi?
Kwani faza? Kwani uchawi nini mimi kusuka kwanza? Yaani uchawi nini?
Alafu mimi nilivyoishi mimi na wewe faza ni vizazi bai tofauti faza yangu. Mimi sasa hivi 20 kuna namba nyingi 27 49, umeelewa bana? 20. Shawi nini kwani? Kuna mjinga kazingua au? Ongea basi kama kuna mtu kazingua tukapiga ukapi saa hizi. Kuna mtu kazingua?
Nimeamua kurudi nyumbani kuja kupumzisha nafsi yangu.
Rudi nyumbani? Umerudi na talaka?
Hapana baba. Baba Salim unamjua wewe sio Salim wa sasa hivi. Baba Salim sasa hivi amebadilika. Salim ananifanyia vitimbi baba. Mimi mwenyewe nashindwa kuamini. Salim amekuwa kutoka na rafiki yangu Mwanaisha.
Nani?
Salimu huyu huyu Salimu unayemjua mimi mume wako wewe?
Ndio baba, kwani hapa mimi namzungumzia Salim gani?
Oya, Mwanaisha wewe si mwanao sana wewe. Ndio mchizi wako ile kila siku ile. Mtaani mnatilitili nini si ndio yule? White white kinenene au sio? Mwarabu sijui Mpemba yule.
Ndio huyo huyo.
Mpemba koko alafu ndio kama hizo. Kwa nini anakaa wapi?
Inafika kipindi nakuwa nipo nje. Wanapita wanaingia ndani wanafanya mambo yao, kisha wanatoka. Baba, roho inaniuma, naumia.
Tatizo faza, nyinyi mlipagawa na zile posa zile za vikuku vile sijui kikuku kimoja na ile shilingi 20,000 ya barua na vikaza kaza vimali mali mmepagawa. Mmemchukua mtoto hapo mmepeleka kule.
Bwana wewe bwana, tuachie kelele bwana hapa.
Za watoto wa kiume sio wa kike.
Wewe.
Huyo mrafiki msaliti. Faza vipi faza?
Hebu subiri kwanza.
Angalia.
Ngoja ngoja ngoja. Unajua kwanza mimi siruhusiwi kukupokea wewe hapa sasa hivi.
Sasa baba, mimi nitaenda wapi?
Wewe una ulazima wa kurudi kwa mume wako. Hapa mimi natakiwa nikupokee, aidha una barua ya mume wako, uwe na talaka au akulete mwenyewe. Ndio natakiwa mimi hapa nikupokee.
Baba, mimi siwezi kuishi pale. Siwezi kurudi tena, mimi siwezi.
Pamoja na hayo,
Sasa baba, mimi nitaenda wapi? Sijaona sehemu yoyote ya kwenda zaidi ya kurudi hapa nyumbani. Alafu wewe unavyosema kwamba eti huwezi kunipokea, mimi naenda wapi?
wewe hapa ulipaswa uje na talaka au barua kutoka kwake au ye mwenyewe aje akulete, mimi ndio nikupokee. Lakini umekuja hivi tu na begi lako, mimi siwezi kukupokea.
Baba, naomba unisamee kwa vitimbi vilivyokuwa pale nyumbani kwangu baba, nimeshindwa kustahimili, nimeamua bora nirudi nyumbani. Yaani hata ungekuwa wewe baba usingeweza kuishi pale.
Yaani ningekuwa mimi mkewe au ningekuwa vipi?
Nisamee babangu, maana nina hasira sana mpaka naamua kutolea maneno makali kihivi.
Sasa kwa sheria unatakiwa urudi, ila kwa sababu saa hizi wewe utalala hapa, mimi kesho asubuhi nitafanya kila linalowezekana nionane na Salimu.
Kavipi akuache tu bwana hapa uje na mwenyewe.
Ningemwagiza kaka yako amfuatilie Salimu, lakini kwa akili za huyo kitaharibika kila kitu. Wewe pumzika, kesho mimi nitafuatilia.
Yaani faza mimi ali yaani faza.
Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Peleka mzigo ndani.
Sisteri wewe nenda au sio kakulu fresh sema faza mimi nakupanga au sio? Watoto wa kike hawa kuzazaa udwanzi. Usiona kasema mambo udwanzi na mwanamke wake afu na urafiki yake huyo. Kwanza ushemeji namtafuta. Afu na mchizi na urafiki yake mwenyewe sijui Aisha, sijui Mwanaisha, sijui nani. Nikimkuta kuna 18 mzee wangu. Mimi sasa nyuma ndo utauza kweli kuna kunitoa jela kwa ajili ya dada yangu yani. Mimi nakwambia. Hii utauza kweli kama niko nauza, hii utauza kweli.
Acha upumbavu. Uende ukafanye mambo yako, utoke huko uende jela, mimi niuze nyumba kwa ajili ya kwenda kukutoa wewe.
Sasa mimi liswabu alibomoe kabisa. Yaani kama kubomoa ndio kubomoa kabisa. Natoka hapa katika matembezi kanimpate leo kama kesho kama kesho kutwa. Sijui Aisha, sijui Salimu, sijui shemeji, sijui nani. Yaani kama kesi utaipata kwa mkono mimi hapa.
Wewe utabaki jela.
Ishi na familia yako. Sister.
Lige 200 nikachukua sigara.
Ndio lilobakia hilo. Haya. Mwanaume wewe, shauri yako.
Habari.
Habari. Nataka nikukimbie.
Unaenda wapi? Hata kwa nikimbia nataka uende wapi jamani?
Kumbe una wivu eh?
Na mimi napenda jamani, napenda. Makubwa.
Madogo na nafuu.
Baba ongera.
Sasa mzee mwenyewe si hali halisi una hali halisi si unaiona? Wewe pigia mstari tu, weka jibu.
Mwanaisha. Kumbuka rafiki yako naye ilikuwa hivyo hivyo. Na sasa hivi muone alivyo. Na wewe utakuwa hivyo hivyo kama alivyo.
Umepata jibu ndio hivyo. Halina
Hata lile nililolileta haina haja.
Jibu nimeshalipata.
shalipata. Basi peleka na liwasilishe kama lilivyo hilo jibu. Nimelegea, nimepatikana hapa jamani.
Mimi ndo kana kukupangeni kutoka na mazingira yenyewe hapo hayo, haina haja ya kufanya nini wala kufanya nini. Yaani hizi cha msingi itakayotokea tunaishi nao, hakuna nani hakuna nani.
Unajua
Oa huyu hapa stop.
unaenda wapi?
Unakimbia wapi? Usijichekeshe, sogea hapa kama mwali hivi tukucheze. Tula hapo, usijichekeshe.
Unaenda ndio anafanya mambo yake yake.
Sogea hapa kama mwali, usijichekeshe, kaa hapa. Alafu nakuonesha hivi kwa sababu nakujua tu ujue.
Sasa kwani mimi nimefanyaje?
Unajichukuliaje kwani? Sogea hapa basi. Kama tukuzuru nini? Keti.
Unajua ndo anaharibu ndoa ya dada yako.
Oa, wewe kaa hapa kwanza, kaa hapa kati. Yaani wewe habari zako zote ninazo ujue. Kimazingira kwamba nakuheshimu na kuheshimu. Kwa kufanya kitu kimoja ujue. Kwa sababu nakujua wewe ulikuwa rafiki wa lakini snitch. Umeelewa? Sasa kabla yote situgie begi kabla hujakuumiza. Naomba hilo begi.
Toa pochi hiyo. Hivi unataka nini?
Wewe wajui wasizo wewe.
Oya.
Wewe wajui wasizo. Tukuletee usizo. Tukuletee usizo. Vua begi, vua begi, vua begi. Nakwambia begi. Wewe vipi wewe? Unakuwa kwa mgumu mgumu achukue chukulia poa nini? Hebu kaa chini.
Nilikuwa naomba nitoe kitu changu cha muhimu kipo humo kwenye pochi.
Una kitu.
Yaani nakuomba nichukue tu hicho kidude alafu mimi naondoka.
Wewe unaelewa uelewi? Nikutiririshe. Nikutiririshe. Atembea. Tembea. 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 Tembea.
Hebu achana naye huyo.
Oya. Sema ile pale kama mnavyojua yule wa Uswahili. Wa Uswahilini hapa hapa. Hapo wenyewe ile kila mtu apate chake. Hapa jambo sija kwa mengi wala nini. Hii jambo hili mtaani kwetu hapa si kutoka namna gani mtu akatumia vitu kila mtu akanaona. Kama kuna masemo atapatikana madododo gani lakini ndio kimpango wake. Achie ujinga ujinga.
Haina noma.
Mimi nakupangieni sawa nangu. Sikiliza, hizo kanga au una demu?
Ah, bi mkubwa hii.
Ni mkubwa. Saa moja ngee huyo bwana. Ila kwangu hapa inaizuia wanangu. Nyinyi mnajuaga mwenyewe ndo team leader ujue.
Unaweza kukuta ina password.
Password kitu gani? Password mjini kati Mbagala kizuiani pa ukienda pap ngome imetoka yani. Yaani unaikata tu chap chap. Sema nini sasa? 10,000. Enyi wanangu wenyewe wasizo na wakubali sana sana nyinyi mjielewi. Ila 10,000 mtagawana kama vipi? Mtajua wenyewe mfanye nini. Mimi nachukua hii hapa simu, nachukua hapa mkoba, nachukua na hiki kisimu kina namna gani kitantalila, bomba limetoka ile tata ile ka.
Oya.
Chawi nini? Si haya hapa mazaga haya.
Hivi unakiona kilichopo?
Hii nini? Hiki situnguli tu hii.
Hebu acha masiala rafiki yangu.
Wewe usishangae kwamba yule mwenyewe kimazingira hapo kupole ile kileleki, usishangae kwamba ndo kuna hela ujue chuma ulete ujue hiki.
Unajua yule demu ameshasema ana kitu chake muhimu. Sasa huwezi ukajua
Sasa ndio hiki chuma ulete, yule yenyewe mwanga tu mtaani hapa. Hiki chuma ulete ukipasua mihela ile kiba.
Tata tukiingia kati pale tunaishi. Afu mapepe kweli bali yako.
Poa tunguli hiyo mwanangu.
Unajua acha masiara ndugu yangu, unachanganyikiwa wewe. Kama huu ndo usizo ndugu yangu unachanganyikiwa.
Chana nayo hiyo.
Achana nayo.
Wasema nini?
Tupa begi.
Sikilizeni basi. Sikilizeni basi. Sikilizeni. Sikilizeni. Wewe tula na wewe tula, hii tata na mambo yangu mbele. Umeelewa? Mimi ndo msizo, sinaga uchawi wa kulogwa kifarafara. Sije kulogwa na silogeki. Kama hujui. Ili begi ili kwa shemeji yenu. Ili hapa.
Namuelewa vipi sasa? Unaona bwana, achana nayo.
Wasikilizeni basi, wasikilizeni basi. Sitaki mtu ashobokee kwenye hii show. Mimi napiga chomolete changu nikitoa milioni malaki madola, sitaki mtu ashobokee hapa mjue.
Haina noma.
Poa, hamna milioni humo ndani.
Oya, oya, mpo wapi? Sioni wanangu.
Oa tulia basi.
Wanangu sioni.
Oa, tulia basi babu.
Wanangu sioni. Nipelekeni nyumbani basi, nyumbani. Nyumbani chapa.
Oa, oa,
Bwana acha
Nyumbani haraka.
nini sasa? Nini?
masiala.
Nipelekeni nyumbani jamani,
Nini?
Acha masiala.
sioni, ndugu yangu sioni hapa.
Oa, tumekwambia hapa mwanangu.
Ndevu, madevu, wewe ndo madevu.
Tumekwambia hapa.
Bwana ni mimi huku.
Madevu huyu huku.
Ah, sawa. Ndugu sikilizeni, sikilizeni. Hii mkoba sitaki. Mkoba sitaki.
Tulikwambia.
Nipelekeni nyumbani. Nipelekeni nyumbani. Kwani nyumbani wapi? Mnataka kunipeleka nyumbani nyinyi?
Bwana wewe twende.
Oa bwana.
Ah. Ah.
Peleka vipi?
Kwani nyumbani wapi?
Huku babu.
Taratibu sasa.
Wapi? Oya. Wewe ndio hapa ndo mtaani kwa faza au?
Tulia, tulia basi, tulia. Siomu hapa.
Sio tulia hapa home sio mwenyewe. Baba!
Tulia basi,
Nini sasa?
Baba!
ushafika hapa.
Baba!
Sister.
Baba!
Ngoja basi.
Faza!
Nini?
Faza!
Wewe, hebu tulia kwanza.
Faza!
Baba! Baba! Hebu tulia basi.
Da! Da!
Baba!
Da!
Njoo!
Jamani. Faza! Faza! Faza!
Katundu.
Hebu basi, hebu nyamaza basi. Nyamaza basi.
Mibangi.
Hapana baba, sioni.
Hiyo mibangi hiyo.
Uone.
Sioni baba.
Ushavuta unakuja kuniektia mibaba sioni.
Baba sio bangi.
Hamna baba, mimi sioni baba.
Sio bangi, sio wenyewe tunashindwa kuelewa.
Baba mimi sioni, natoka huko mimi sioni baba. Baba nimekanyaga sini niamunya. Da.
Tulia basi.
Dada. Baba mimi sioni.
Katundu au unatuletea masiala ndugu yangu.
Sioni, sioni mimi ndugu zanguni.
Basi.
Bangi hizo bana, naona huyo bangi hizo.
Katundu, basi kaa
Oh.
Aoni mzee.
kimya kwanza.
Haya, haya, haya.
Kaa kimya basi tujue nini kilichokukuta ili tuelewe.
Haya. Haya.
Sasa unapoendelea kupiga makesi tutajuaje sisi?
Haya. Haya.
Mzee yani
Imekuwaje?
yani sio nini tunashindwa kuelewa. Si unajua sisi vijana wako bwana, mambo yetu tunayofanya kwa mjini.
Wewe Katundu, hizi ngapi?
Katika pita pita zetu tukamkuta dada anapita, tukamkwala begi. Tukachukua kila kitu kilichopo mle kwenye begi. Begi akabakia nalo huyu. Katundu bwana, vipi hilo begi? Vipi? Empo achana na mimi, kasimama kama kule. Twenzetu bwana. Akabakia tu kwenye kile kibegi anaangalia. Kuna nini mwanangu huko? Mwenyewe niacheni bwana, kama unavyomjua alivyo. Mwisho wa siku kaduaa tu. Vipi Katundu? Mimi sioni mimi. Sioni.
Baba sioni baba eh. Baba mimi sioni.
Katundu sio wenyewe hatuamini kama oni au masiala tunatufanyia ndugu yangu.
Mimi sioni ndugu zanguni. Mimi ujue mimi mambo kama hayo au?
Kwa hiyo mumeiba begi yani.
Basi hebu
Ndio hivyo mzee wangu.
Kwa hiyo hilo begi mlivyoiba ndani mmeangalia ndo kuna sijui kitu gani akaangalia, mwisho
kaa kimya kwanza. Hebu kaa kimya, sawa uone, kaa kimya.
Yaani tumechukua hivyo vitu kwa hiyo dada, tulivyovichukua pale tulikuwa tunaenda kugawana sehemu yetu ile.
wa picha aoni.
Tuna makazi yetu pale. Tulivyoingia pale chocho, muda wa kuchukua sasa. Tukachukua baadhi tukagawana. Sasa kuna vingine ambavyo vilikuwa vimebaki. Tukamwambia oya hivyo achana navyo.
Yeye kaling'ang'ania begi.
Unaona? Sasa huyo anamsihi sana.
Hebu ngoja kwanza, ngoja ngoja ngoja.
Nikamsihi sana lakini akashinda.
Hebu kwa hiyo mlivyokuwa mnagawana yeye mlikuwa mnajisikia raha kabisa. Si ndio?
Sasa mzee, si unajua mishemishe zetu?
Da.
Si wenyewe
Oh wanangu we.
Mishemishe kwenye mali ya watu.
unajua hatuna kazi mzee wangu, si unajua.
Sema hapo ndomboli nyingi mimi sioni ujue.
Wewe hebu kaa kimya basi. Ndomboli ndo nini?
Lakini mzee, ndio hivyo imeshatokea. Ni bahati mbaya.
Usiniambie bahati mbaya. Hii kusudi.
Oya.
Na mimi kila siku nampigia kelele, Katundu acha wizi, Katundu acha wizi, Katundu acha wizi.
Wanangu.
Mwisho wa picha hayo yametokea.
Oya wanangu.
Sasa hiki ni kiinua mgongo cha wizi.
Oya wanangu.
Lakini mzee, kumbuka huyu ni mwanao na sisi ni wanao. Tunajifunza kulingana na matatizo yanayojitokeza. Hiki kilichomkuta mwenzetu tunaamini sio kizuri, ni kibaya. Tunaamini tumejifunza, tutajirekebisha.
Kwa yule mliomuibia kizuri.
Kwa kweli mzee wangu, sisi tunakuahidi ili hivi haya mambo ambayo tunayafanya sasa hivi tunaachana nayo.
Mimi mwenyewe naacha usizo wanangu.
Kwa jinsi kilichotokea leo, kitu kilichotokea leo dadangu ni kitu cha ajabu sana.
Naacha usizo.
Baba, hebu sikiza.
Msiache, hamna cha kusikiliza, msiache.
Baba nisamee baba, baba nisamee.
Msiache. Mwenzenu kafanya kazi mpaka sasa keshazeeka kapewa kiinua mgongo. Na nyie subirini kiinua mgongo mje kujenga maisha yenu.
Mzee.
Huyu tayari keshajenga maisha. Kitandani, nje hapa apate msaada wa mtu kumtoa, hakuna, atajua mwenyewe ili atoke.
Da.
Lakini huu si ndo nini umesema?
Sikilizeni kaka zangu.
Kimekutokea nini?
Hamna faza, usizo tu wenyewe mimi naacha.
We, usizo eh?
We bwana usizo ndo nini? Hebu tuachie.
Keshapata usizo.
Usizo nini kwa mzee wako unaongea vitu vya ajabu bwana?
Kapata usizo.
Baba msikie.
Huu ndio usizo.
Hakuna.
Baba sikia.
Sema ndomboli nyingi ni mbili ndani mimi sioni.
Sikia basi, hebu kaa kimya basi.
Utaona tu nilivyokuwa nakwambia mimi, acha acha acha, ulikuwa unaona yani mimi nakupotezea muda.
Sikizeni kaka zangu niwaambie. Baba, hebu achana nayo.
Sasa hivi ile miaka ya Mbaraka Mwishe unasema unaishi kama Mbaraka Mwishe, unanibania pua na nywele zako za kusuka. Sasa leo hapa utaenda kusukia ndani nywele zako.
Da. Faza ujue ndomboli hizo hapo faza yani da.
Sawa?
Faza unisamee tu faza.
Mzee wangu huyu ni mwanao. Na tatizo
Faza
Najua
alilopata ni kubwa hili. Sasa maneno
unisamee tu faza. Faza mimi sioni kweli.
mimi, najua
unayozungumza yani anaweza akachukua hatua yoyote kwa sababu anajua sasa mzee wake wewe umhitaji tena.
Da. Mpaka sisteri naye nikandia.
mimi
Mimi nakupenda sana
Sisteri
namhitaji sana, si
kakaangu. Mimi sikukandii.
nikandia sisteri.
mwanangu huyu.
Pia
Faza mimi sioni faza yangu, nisamee faza.
Hata nikikusamea utaona.
tulikwambia achana na mkoba huo, wewe umeng'ang'ania. Sasa mwisho wa siku
Hiyo ndio faida ya wizi. Twende ukakae huko si huko chooni, au kama unaishi chooni poa.
Huku
Ingia ndani.
huku mzee.
Niwekeni ndani mzigo wangu. Ah, tafanyaje?
Mzee wangu, mzee.
huo ulimwengu unamfunza huo na utawafunza wote.
Mzee, samahani. Ah, si mzee. Mimi ngoja tu niongee ukweli kwa kilichotokea maana ni kitu.
Sister dada, njoo lete maji.
Eh bwana Katundu tulia basi. Tunaongea na mzee. Tunaongea na mzee tujue jinsi gani atakusaidia. Unasikia mzee? Yaani hili jambo mimi nimeshindwa kuelewa, ni jambo ambalo ni la ajabu kabisa ambalo limetokea. Hii hali iliyomtokea ndugu yetu hii, ye ni ubishi wake tu. Tulikuwa tupo kwenye mihangaiko yetu kama unavyojua mzee wangu, sisi vijana wako tena shughuli zetu, si hatuna mishemishe. Tumepita chocho ni tukamkuta sister mmoja hivi ana begi, tukampola ile begi. Na sio mara moja yule dada, karibu ni mara ya tatu.
Eh?
Na Katundu tulishamwambia kabisa, mwanangu huyu demu huyu, hem tuachane naye. Unaweza kukuta labda anatutega na mambo mengine kwa sababu tayari ameshatujua sisi.
Mara tatu.
Mara tatu.
Mnamuibia mara ya kwanza, kafurahi. Mmemuibia mara ya pili, kafurahi. Mkaona sasa hapa ndo kazini kwetu hapa. Mnamwona tena, yani kila mkimwona yeye mnamuibia. Maana yeye ndo mjinga.
Sio hivyo mzee wangu. Si unajua tena sisi wenyewe wanao hatuna kitu cha kufanya.
Unamfahamu mdudu mmoja anaitwa inzi? Inzi unamjua?
Ndio nafahamu.
Si mnaona mdogo dogo yule? Akienda akitua sehemu anafanya hivi, alafu anafanya hivi. Anamaanisha ukijua la mbele, wenzio watajua la nyuma. Sio kila siku wewe unaenda wewe unamuibia tu, unamuibia, unamuibia, kila siku unamuibia. Kiinua mgongo ndio hicho alichokipata. Na nyinyi wanangu, mimi nawashauri, msiache kazi yenu.
Hapana faza.
Msiache.
Hapana, tumejifunza.
Na kitu kilichofanya mpaka umemtokea huu upofu. Kile kibegi, baada ya kuchukua kile kibegi, kweli tukaenda maeneo nini, tumetulia pale, tukaanza kugawana. Tukagawana, lakini mwisho wa siku vitu vingine akang'ang'ania baki navyo yeye. Akabakia kama kule, bwana hebu niacheni na hichi kibegi changu. Tukamwambia fresh, haina noma. Sisi tunakusikilizia. Akaangalia kwenye begi mle akatoa kama kuna tunguli fulani. Ah, wote tukashtuka pale.
Oho.
Tunguli.
Kuna tunguli kwenye kile kimkoba kile. Bwana mwanangu, hebu achana na hayo mambo. Yuko hebu achana na mimi nyie. Mimi sirogeki. Mimi sizo. Yaani tumia akili ndugu yangu, vitu ni vya ajabu. Tumeondoka na hela sawa, tunachukua hela hizi, lakini sasa mambo haya ya tunguli achana nayo. Hem nyie niacheni. Bwana hebu hilo begi achana nalo, twenzetu sisi tukakamatwa hapa. Yuko bwana mniacheni. Mara tunashangaa ndugu yetu anasema haoni.
Ndo basi imekwisha hiyo.
Tuko tunajua masiala. Jamani mimi sioni. Masiala. Vipi bwana kweli huoni? Mimi sioni. Ndio tumemleta mpaka hapa. Lakini ukweli ndio huo.
Sawa.
Kachukua tunguli, kaibamiza chini.
Kiinua mgongo ndo hicho alichokipata.
Ukishachukuliwa nafanyaje? Ya Rabbi, tabu Mungu wangu. Tupa huko, tupa. Tupa huko. Nenda kwa mama, kwa mama, nenda nyumbani kwa mama. Mimi hapa mimi nda huku huku huku, nda huku kwa mama mimi, huku kwa mama mimi, naenda kwa kaka huku kule kwa kaka kule.
Baba yangu, mzazi wangu, asante kwa kunipokea tena kwa mara nyingine.
Ndio jukumu langu hilo.
Lakini nimekuja hapa nikiwa kama mkosefu kwa sasa. Nimekuja kumwomba radhi mke wangu Jasmine. Nimekuja kuomba radhi pia mzazi wangu kwa yale niliyofanya juu ya mke wangu Jasmine.
Sawa.
Mke wangu Jasmine, nakuomba msamaha mke wangu. Nimekufanyia mambo ya ajabu sana. Nimekufanyia mambo ya aibu. Nilitoa thamani yako. Nisamehe sana mke wangu. Nilikuwa mwanaume wa ajabu sana. Nilikuwa mwanaume mkatili. Hiyo haikukuahidi sitaumiza moyo wako. Lakini cha ajabu nimekuja kuuchoma moyo wako. Nisamehe mke wangu. Nahisi kabisa akili yangu haikuwa sawa. Jasmine, sikuwa Salim unaonifahamu. Nikafanya unyama nilokufanyia. Nikafanya matendo machafu nilokufanyia. Sikuwa na thamani yako tena. Baba, naomba radhi sana. Nakuomba msamaha sana. Nilifikia hatua mbaya sana kwa mke wangu. Fikia hatua naingia na mwanamke katika kitanda nacholala mimi na mke wangu. Sikujua thamani ya mke wangu. Babangu, nakuomba msamaha. Namwomba msamaha Jasmine. Na kwa shemeji yangu pia. Najua muumiza moyo wa Jasmine.
Sawa. Mimi nashukuru kwa ujio wako na kupongeza vile vile kuja hapa. Kwanza sikutegemea kama ungekuja. Ile taarifa mara ya kwanza, ndio maana nilinyanyua mguu wangu kuja kwako, nilikuwa siamini. Nilivyofika Mungu kanifunulia, nimejionea mwenyewe. Na bahati mbaya kwako wewe tumeonana. Kwa hiyo nikajua moja kwa moja wewe tena kukanyaga mji huu haiwezekani. Niliamini hivyo. Lakini umejiuliza, umejitathmini, ukaona hapana, ngoja niende. Umekuja, nashukuru sana. Na mimi jukumu langu si kuvunja ndoa. Yaani sina mamlaka hayo, sina mamlaka ya kuvunja ndoa. Mimi jukumu langu ni moja tu, kufungisha ndoa. Japokuwa katika makosa uliyoyafanya, umemkosea Jasmine, umenikosea mimi na umeikosea familia yetu yote kwa jumla. Sasa kwa kuwa sina jukumu la kuweza kuvunja ndoa na sina jukumu la kutoa msamaha moja kwa moja kwako, ila nasema hivi, kwa yale ulionikosea mimi, mimi nimekusamehe,
Asante mzee wangu.
na ulioikosea familia, kwa niaba ya familia, katika familia hiyo unamtoa Jasmine, mimi nimekusamehe. Ulilomkosea Jasmine linabaki jukumu la Jasmine, manake yeye ndio atakayeenda kuishi huko kwenu. Sawa? Kwa hiyo mimi nimekusamehe. Yaani kuanzia sasa hivi sina kinyongo na wewe tokea ulivyofika hapa kuongea maneno hayo, nimekusamehe.
Asante.
Jasmine, nisikie mwanangu.
Umemwona mumeo
Nimemwona.
amekuja kukuomba msamaha au kutuomba msamaha.
Samahani babangu.
Sasa ngoja, ngoja, ngoja. Mimi ninachokuomba, mfanyie tathmini mumeo, umsamehe ili urudi kwenye ndoa yako. Na namuita mumeo kwa sababu hajakupa talaka. Hata kama ungekaa mwaka hapa bila talaka, bado ni mume wako. Hebu tathmini kauli ya mume wako.
Babangu, naomba unisamehe kwa hiki ambacho nitakizungumza. Mimi kurudi kwa mume wangu tena mimi siwezi kurudi.
Dada, dada,
Siwezi kurudi. Huyu mwanamume ni nyoka. Mwanamume ana roho mbaya sana huyu. Mimi siwezi kurudi.
Hebu ngoja Jasu, Jasu, Jasu. Hebu msikize kaka yako Katundu.
dada, mimi nakuomba dada yangu urudi tu kwa shemeji, kwa sababu dada, maisha ya sasa tuliokuwa nayo unayajua dada. Kabla mama kufariki tulikuwa tunaishi humu ndani watu wanne, mimi, wewe, baba na mama. Mama kafariki, mama hayupo. Sasa hivi tumebaki sisi tu watatu na baba. Baba mtu mzima huyo. Mimi kaka yako kwa sasa hivi kama unavyoona hali yangu hii, na hali tofauti na ya mwanzo kabisa. Mwanzo nilikuwa najionea mwenyewe, natafuta, nahangaika kwa sababu nilikuwa naweza kujifosi macho nikopo nayo. Sasa hivi nina macho kama pambo. Nina macho yamekaa tu kama mchoro tu wa macho, lakini sio macho, siwezi kuona tena mimi. Sina uwezo kufanya jambo lolote mimi. Unaposema kwamba wewe usiporudi kule kwa shemeji, unafikiria baba mimi nitamtegemea kwa nini? Usipoenda kwa shemeji, unategemea kwamba sisi hapa tutaishije? Tambua, naelewa kabisa baba hana uwezo wa kunilea mimi. Na kupatikana kwa shemeji kukoa wewe imekuwa ni fursa ya sisi kuwa karibu, Mungu kujalia kwamba riziki yetu ipatikane kupitia kwa yule, ije kwako wewe, ndo tuipate na sisi. Sasa usipoenda itakuwa ni mtihani kwangu, mtihani kwa baba. Mimi kwa sasa baba hanitegemei, mimi namtegemea baba. Sina miguu ya kunyanyuka kutembea barabarani, natanyuka naenda, lakini sasa naona nini? Naona kitu gani? Mbele siwezi kuona kaka yako, mpaka nitumie mti ndo nijue kwamba hapa naso nione, nitembee kwa hisia. Mimi ninachokusii, rudi kwa mumeo. Na isitoshe alichozungumza shemeji kina maana kubwa, tena maana kubwa sana. Siku ambao nilisikia wewe amekuzingua ule dada, ulivyokuja kule malalamiko hapa, niliahidi kwamba nitaenda kumkomesha. Karibu kumkomesha kwangu sikutaka kumpiga wala kumfanya jambo lolote. Niliwaza nimkabe, nimchukue kila kilichokopo alichokopo nacho. Na zoezi hili lilikuwa nilipanga kila ninapokutana naye, na mkaba nachukua alichokopo nacho kila ninapokutana naye, kwa lengo la kuweza kulipa aliyokufanyia wewe. Baba sikuwahi kukwambia na wala dada sikuwahi kukwambia. Ila ile siku ambayo nilimpola na kuchukua kibegi cha Mwanaisha, kile kibegi ndani nilikifungua nikakuta baadhi ya vitu ambavyo nilivichukua nikagawana na rafiki zangu. Katika mazingira tulivyoingia ndichi, wakati nafungua fungua upande wa pili kwenye ile kibegi chake kuna kitu kinaitwa tunguli. Ile tunguli wanangu walinisii ile kimazingira ile nitupe nini nipotezee. Sasa mimi nataka kujua kile tunguli kuna nini? Mimi kwa ubishi wangu baba, kwa sababu najiona konki master na najiona kama mimi ndo kila kitu katika mji huu, nimeshindikana boni hia hia, uboni hia hia ndo mnisababisha mpaka nikapata huu upofu. Baada ya kukishia kile kibuyu nikakivunja kwa hasira zangu. Nilivyokivunja kile kibuyu ndo nikapata huu upofu. Kwa hiyo nikiangalia hapo naona shemeji hana kosa, ni masuala ya kishirikina na mazingara. Ile tunguli ndio iliharibu familia yetu. Msamehe shemeji.
Yasmin, Yasu mwanangu,
Baba, naumia.
mimi ndo naumia zaidi mwanangu.
Hebu angalia. Angalia Jasu. Ina maana hapa tatizo kumbe. Sasa nimeligundua tatizo hapa. Tatizo ni tunguli limeniharibia familia yangu Jasu. Tunguli imesababisha mwanangu kuwa kipofu. Na tunguli hiyo naamini ndio imevunja ndoa yako Jasu. Mwanangu alivyokuwa na macho yake alikuwa anajitafutia, japokuwa nilimtoa katika fungu la watoto. Haijali. Anajijali mwenyewe, anajua mwenyewe. Nilisema atakapokufa watamzika walimwengu. Lakini leo tunguli imemtia upofu. Tunguli imeharibu ndoa yako. Tunguli imeharibu familia yangu kwa jumla. Leo huyu ananitegemea mimi. Mimi nina nini Jasu? Nakuomba Jasu, msamehe mume wako. Jasu, si ya bure Jasu.
Sawa baba, asante sana, maana sina mtu ambaye namsikiliza zaidi yako babangu.
Nashukuru kwa hilo mwanangu.
Salimu wangu, yaani wewe ni binadamu, mimi nimekusamehe.
Asante sana mwanangu.
Najua wewe ni binadamu,
Ndio.
utakuwa tu umekosea, na binadamu sisi tumeumbiwa kusamehe. Nimekusamehe mume wangu.
Nakupenda sana.